Marekani imeweka vikwazo vya kifedha dhidi ya James Kabarebe, waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Rwanda, na Lawrence Kanyuka, msemaji wa AFC au M23, vuguvugu la kisiasa na kijeshi linaloungwa mkono na Kigali, kulingana na Umoja wa Mataifa. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Wizara ya Fedha ya Marekani inashutumu waziwazi jukumu la James Kabarebe na Lawrence Kanyuka katika maandalizi na kusonga mbele kundi la waasi lenye silaha la M23 linalosadikika kuungwa mkono na Rwanda mashariki mwa DRC. James Kabarebe, waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Rwanda, anaonyeshwa kuwa na jukumu kuu katika kusaidia M23 na kutoa msaada wa kijeshi. Pia ni jenerali wa zamani katika jeshi la Rwanda. Taarifa za Wizara ya Fedha ya Marekani pia inamuhusisha kwa jukumu muhimu katika uchimbaji wa biashara ya rasilimali za madini mashariki mwa DRC. Lawrence Kanyuka ni msemaji wa kiraia wa vuguvugu la M23 na Alliance Fleuve Congo. Kwa hivyo, anashutumiwa na Marekani kwa kushiriki kikamilifu katika uvunjifu wa amani mashariki mwa DRC. Vikwazo hivyo vinajumuisha hasa kuzuiwa kwa mali ya watu hao husika na kampuni zao. Kampuni mbili za Kanyuka zilizoko London na Paris pia zimechukuliwa vikwazo. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, kutekwa kwa Goma mwishoni mwa mwezi wa Januari na Bukavu baada ya hapo, pamoja na upanuzi wa harakati wa M23 mashariki mwa DRC ulisababisha maelfu ya vifo vya raia na raia kulazimika kuhama makazi yao. Kwa kuhofia mzozo wa kikanda, Marekani inataka kurejea kwa mazungumzo na kuheshimu ukamilifu wa eneo la DRC.